Naam, nimeweza kusogezea hizi ishara tano mwanamke akizionyesha au zikionekana, unapampu, usifikiri mwanamke amekojoa, ni la, endelea kupampu mpaka akojoe akili. Kuna wanaume ambao wakiwa wanafanya mapenzi alafu mwanamke akaonyesha hizi ishara au zikaonekana hizi ishara, huwa wanashindwa kuendelea kufanya mapenzi wakiamini kwamba mwanamke amefika kileleni. Ishara ya kwanza, kutumbua macho akiwa anapiga kelele za mahaba, mfano ho, jamani Isaac, huu utamu usiache Isaac baby. Ni muhimu sana kujua kwamba mwanamke kama ametumbua macho alafu akawa anatoa kelele za mahaba, sio kwamba anakuwa amefika kileleni, ni kwamba anakuwa anapata raha zaidi. Kwa hiyo hakikisha unaendelea kufanya mapenzi au endelea kupampu ili mwanamke aweze kufika kileleni. Na pia namba mbili, uteute kutoka mwingi kwenye kitumbua akiwa anaongeza maufundi ya maono. Hisia zinakuwa zimeongezeka kwa mwanamke, ongeza ufundi akojoe akili. Ni muhimu sana kujua kwamba endapo kama utaiona hii hali, fahamu kabisa kwamba mwanamke anakuwa hajafika kileleni, bali ni kwamba hisia zinakuwa zimemzidia mpaka anatoa uteute. Kwa hiyo hili ni jambo mojawapo au ni ishara mojawapo ambayo inaashiria wazi kwamba mwanamke anakuwa anapata raha, sio kwamba anakuwa amefika kileleni. Na pia namba tatu, kupigapiga vidole kwenye mikono, kupigapiga vidole kwenye mikono yake kana kwamba anataka kushtaki kwa mama yake. Huu ni utamu umemkolea, bado hajakojoa, endelea kupampu na ongeza ufundi. Kwa hiyo ni muhimu sana kujua kwamba hii namba tatu, mwanamke kama atakuwa anapigapiga mikono kana kwamba anataka kushtaki kwa mama yake, ni ishara mojawapo ambayo inaashiria wazi kwamba sio kwamba amefika kileleni, kwamba utamu unakuwa umemkolea. Kwa hiyo endelea kupampu au endelea kuongeza ufundi ili aendelee kupata raha zaidi. Kwa hiyo ni mbinu mojawapo au ni ishara mojawapo ambayo baadhi ya wanaume wanapoiona wanahisi kwamba mwanamke amekaribia kufika kileleni, lakini sio kweli. Na pia ishara nyingine ni kwamba kuweweseka akiwa anazungumza, kuweweseka akiwa anazungusha kichwa huku na kule, bila kusahau kupiga kelele za mahaba, mfano Isaac, wewe jamani, hii dudu yako tamu umewekea nini? Ni muhimu sana kujua kwamba hii ni ishara mojawapo ambayo inaashiria wazi kwamba mwanamke anakuwa anapata utamu, lakini sio kwamba anakuwa amefika kileleni. Kwa hiyo endapo kama utaiona hii ishara, fahamu kabisa kwamba mwanamke anapata raha, lakini sio kwamba anakuwa amefika kileleni. Na pia ishara nyingine ya mwisho ni kwamba kukatika kwa haraka haraka akiwa anatoa sauti za mahaba, mfano Isaac, usiache jamani, oh, wi. Hii ni ishara ambayo inaashiria wazi kwamba mwanamke anapata raha, lakini sio kwamba anakuwa amefika kileleni. 80% ya wanaume wanapoona hizi ishara huamini mwanamke amekojoa, hali ambayo huwapelekea kama walikuwa na pampu haraka haraka na kwa ufundi au taratibu kwa ufundi, huacha wakiamini kwamba mwanamke amekojoa au amefika kileleni. Jambo la msingi la kutambua ni kwamba mwanamke ukiona amekaribia kufika au amefika kileleni, ni kwamba mpaka uone mwili wake umekosa nguvu na kuhema kwake kunakuwa kwa pupa. Kwa hiyo endapo kama utaiona hiyo ishara, ni ishara ambayo inaashiria wazi kwamba huyo mwanamke amefika kileleni. Lakini kama hutaiona hiyo ishara, ni kwamba mwanamke anakuwa bado hajafika kileleni. Kwa hiyo endelea kupampu ili mwanamke aweze kufika kileleni. Pata kitabu cha Safari ya Nuru katika mahusiano na ndoa, na pia unaweza kupata ushauri au video za kufanya mapenzi. Unaweza kunitumia ujumbe WhatsApp kwenye namba 0713728736. Kama upo nje ya Tanzania utaanza na jumlisha 255 713 72 87 36. Kama upo nje ya Tanzania nitakutumia hicho kitabu, na pia unaweza kunicheki WhatsApp ili uweze kupata ushauri pamoja na video za kufanya mapenzi ili uweze kuwa fundi wakati wa kufanya mapenzi. Asante.